Akiombea watu, kitu alikuwa anasema cha kwanza, alikuwa anasema mpatieni nini? Mpatieni chakula. So natakana chakula pia kiwe wakati wa deliverance ikimalizika, mtu anapatiwa swallowship. Jina la Bwana lipewe sifa. So nilipokuwa nasoma kitabu hiki, basi nendeni katika Roho wala hamutazitimiza kamwe tamaa za mwili. Focus yangu ikawa ina focus na the word Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Roho Mtakatifu. Msaidie tu, mshikilie mzee Chimkule. Mshikilie tu afike. Yes. Mshikilie vizuri brother Fulman. Kuwa mbele. Kuwa mbele, kuwa mbele. Saa hizi kizuizi ni kingi. Najua Roho akiingia kupomoa mahali, anafunja na haribu na anaachilia Roho Mtakatifu. So Roho Mtakatifu ndiye apate nafasi. Ni kama mtu amepigwa shindano ya chloroquine injection. Wangapi walitungwa shindano ya chloroquine? Kama uko hapo uliwahi tungwa shindano ya chloroquine. Ulikuwa ukitungwa na malizo naambiwa ondoka uende. Unaambiwa aje? Lala kwanza. Sasa in the spirit inafanyika pia hivyo. Bwana asifiwe sana. So I was targeting the word Roho Mtakatifu. Na katika kutarget Roho Mtakatifu, neno Roho Mtakatifu anasema enendeni kwa Roho wala hamtazitimiza kamwe tamaa za kimwili, which means kazi ya Roho kuja duniani ilikuwa ni kuangamiza mambo ya mwili.
Yes.
Hello, I want to get to understand me. Hallelujah. Roho kuja duniani ilikuwa inakuja ili kuangamiza mambo ya mwilini. That's why anasema enendeni kwa Roho wala hamutazitimiza kamwe tamaa za kimwili. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Amen. Kwa maana ukisoma chini, hebu soma hapo chini.
Mstari wa 17 maandiko yanasema hivi: kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka.
Sasa hapa inamaanisha ya kwamba ikiwa hutaacha Roho apate nafasi, tunaongelelea, hatuongelei roho wa mtu, roho anayeishi ndani ya mtu, tunaongelelea Roho Mtakatifu, the Holy Spirit of God. Yesu akasema ninaenda, lakini nitawaachieni, nitamuomba Baba awatumie nini? Roho Mtakatifu. Na ndiyo kitabu cha Matendo ya Mitume mwanzo, Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 8 anawaambia nini? Matendo ya Mitume 8 1:8, 1:8. Matendo ya Mitume 1:8.
Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari mdogo wa 8 unasema hivi: lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu,
Nanyi
nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
aha, aha, aha. Umesikia? So anasema kwanza aliwaambia msiondoke mpaka wakati mtakapokutana na huyo Roho. When the Holy Spirit anapata nafasi ndani ya mwili wa mwanadamu, anafunja mambo ya mwilini, anafunja mambo ya ukoo, anafunja mambo yaliyo ya kawaida ya kimwili.
Yes. Yes.
Na mnajua matendo ya mwili yako dhahiri.
Amen. Yes.
Hello, do you know the fruits of the body? Matunda ya mwilini ni nini? Tusome haraka. Kiburi, hasira, sherati. Aya. Hao watu hawana Bible. Hebu tuende 19. Tuende 19.
Mstari wa 19
Itabidi nifundishe. Nilikuwa nataka nihubiri, sasa mnataka nifundishe because you don't know. Na hakuna haja niwafundishe kitu ambacho mlikuwa hamjui na nihubiri. Unajua mahubiri ni kugusia vitabu kwa watu wanaelewa kitabu ambacho wanasema. Ukienda unaendanga umemaliza.
Lakini sasa nikihubiri na hakuna kitu unaelewa na kuwa ngumu. Sio Matendo ya Mitume 1, nimesema Wagalatia 5:19. 5:19. Mungekuwa na Bible wasomaji, mngekuwa mnanisaidia. Mama Precious, chukua mic, chukua mic, mpatie huyo mama mic.
Kitabu cha Galatia 5:19.
Mtu mpaana mic huko. Wacha kulala hapa.
Amen. Nitasoma Wagalatia 5 mstari wa 19.
Wachana na hii sasa, iwe ya watu kuangalia, just read in the Bible.
Mstari wa 19 inasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya: uasherati, uchafu, ufisadi.
Yes. Ehe. Nayo ni haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ehe, kuabudu sanamu, uchawi, uadui, ukomvi, wivu, hasira, fitina,
20, kuabudu sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka na uzushi.
faraka na uzushi na mambo mengine yanayofanana kama hayo. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa kazi ya Roho ilikuja ili kuangamiza mambo ya mwili. Hayo mambo yaliyotajwa ndiyo mambo ya mwili. Hayo ya mwili ndiyo Roho alikuja kumalizana nayo. Ndipo naona Musa anamwambia Bwana ya kwamba without your Holy Spirit, without your power, without your presence, hatutaweza kuenda. Maana tukienda without your presence, we are doing nothing.
Yes.
Let me tell you church, tukiwa tutakwenda bila Roho Mtakatifu, hata waimbaji wakiimba watakuwa wanatuentertain, lakini yao haifiki mbinguni.
Amen. Yes. Yes. Amen. Yes.
Hata ibada ikiendelea, hata mahubiri itakuwa mahubiri ya kutekerenya masikio, lakini hitakuwa mahubiri ya kuleta msingi wa kubadilisha watu.
Amen. Yes. Amen.
Oh my God.
Yes.
So Roho lazima kuingie aondoe mambo ya mwilini. Na ukitaka kujua mtu amepokea Roho na Roho ameanza kazi, unaanza kuona matunda ya mwilini yameanza kupotea.
Yes. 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 Amen.
Ya.
Yes.
Nasema ukitaka kujua mtu amebadilika, Roho ameingia ndani yake, inamaanisha sasa huyo mtu amefanya nini?
Yes. Amen. Yes.
Ya mwili yameisha, sasa ya rohoni yanaanza kazi.
Amen.
Ndiposa ukasikia Yohana Mbatizaji akawaambia, mimi nawabatiza na maji, lakini kuna yule ajaye atawabadilisha, atawabatiza na the power of the Holy Ghost.
Yes. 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 Oh, hallelujah.
Yeye ni Yesu Kristo.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani, kubali Yesu akubadilisha kutoka ndani yako. Mwambie jirani, kubali Yesu. Hello. Wokovu ilikuwa si mtu kusema mimi kuanzia leo ninakiri, nimetubu, nimeacha dhambi, Yesu futa jina langu. Sio hiyo wokovu. Wokovu tunaona matendo. Ikiwa unatosari, tunajua hujaokoka. Wewe na yule aliye barabarani, wewe na yule aliyepaa, hata afadhali aliyepaa najielewa hajaokoka kuliko wewe unayejielewa lakini hujaelewa.
Yes. Amen. Yes.
Kuanzia leo ruhusu Roho Mtakatifu apate nafasi ya kupenya na kukonga konga mambo ya mwilini.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Usherati utaondoka, usuta utaondoka, mapepo yataondoka, uchawi utaondoka, sanamu itaondoka, wivu itaondoka, uchafu utaondoka.
Yes. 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 Amen. Yes. Amen.
Nasema leo mkubali Roho Mtakatifu.
Yes. Amen.
Haleluya. Mwambie mwenzako Wakristo wanatenda dhambi kwa sababu Roho hayupo. Hakikisha umeambia watu wawili wa kando kando na wa nyuma yako. Nasema hakikisha umeambia wa kando kando na wa nyuma yako, hata ikiwezekana wa mbele yako, ya kwamba Wakristo wanatenda dhambi kwa maana Roho hayuko ndani yao. Lakini kama Roho yuko ndani yangu, siwezi dhania naweza ingia kwa paa kama ninaelewa.
Yes.
Najua nitaangalia kando na nyuma na mbele, lakini bado lazima niangalie juu. Ukiangalia juu naona msalaba, na ukiona msalaba unageuka, unarudi nyumbani.
Amen.
Pokea Roho Mtakatifu. Pokea Roho Mtakatifu.
Amen.
Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, Ukiingia ndani ya lodging kabla hujafungua mlango, unaangalia kando, unaangalia kando na nyuma na mbele, alafu baadaye unaangalia juu. Ukiangalia juu unasikia msalaba unakuambia niliteswa, nikapigwa, nikamwaga damu kwa ajili yako.
Yes. Yes.
Unanyenyuka, unarudi, unamwambia uliyekuwa unaenda naye, ngoja niangalie chakula.
Yes. Yes. Yes.
Kumbe chakula ni kumtafuta Yesu.
Amen.
Ukifika nyumbani, chukua neno, mwambie Bwana neno hili likapate mizizi ndani yangu.
Yes. Yes. Amen.
Ukamwambie Bwana neno hili likapate maisha ndani yangu, likazae matunda 70, 100 ndani ya maisha yangu.
Amen. Yes. Amen. Yes.
Ombi langu ni ya kwamba kanisa ya Jerusalem isiwe ya kuzaa matunda ya mwilini, bali iwe kanisa ya kuzaa matunda ya rohoni.
Yes. Yes. Yes.
Ninaomba Mungu awapatie matunda ya rohoni, matunda ya mwilini yasionekane, matunda ya tamaa yasionekane, matunda ya uasherati yasionekane.
Yes. Amen. Amen. Yes. Amen.
Na Yesu akawaambia maneno kama haya yasitajwe ndani yenu. Mwambie mwenzako, Yesu anasema maneno kama hayo yasitajwe ndani yako. How do you feel wakati wewe ni mhuduma na wewe unajikuta sasa? Let me nisifanye mfano kwa watu, ngoja nifanye mfano kwako. How do you feel ukisikia mchungaji anatongoza washirika wake? Mbaya sana, eh? Inakuuma, eh? Inakukera, eh? Na wewe ukiwa mwimbaji ukitongoza washirika unaimbia, na wewe ukiwa kiongozi ukitongoza wale unaongoza, eh? I know tukiwa katika nyumba ya Bwana we are brothers and sisters.
Amen.
Nendeni katika roho, hatimaye mtasitimiza kama tamaa za kimwili.
Yes. Amen.
Ombi langu kimwili isipatikane tena.
Yes. Amen.
Ombi langu Bwana wangu, ombi langu Bwana wangu. Nataka nikupatie mtihani. Kutokea leo ukitaka kufanya kitu, jiulize hii kitu kama baba wa kiroho hafanyi, kwa nini nifanye? Chenye unafanya kama mimi nikifanya kitapendeza, kifanye. Kama ukifanya hakipendezi, nisiwe ninatengeneza msingi na wewe unanisaidia kubomoa huku. Ninajenga ukuta na wewe huku unabomoa. Wakati mwingine naenda msituni nalala, nikiuliza Mungu, naumwa na umbu, namwambia Mungu, heri mbu aniue, lakini mtu apone kesho, lakini mtu afunguliwe kesho. Lakini unapofika unasikia kwamba mwingine akafunjwa moyo kwa sababu ya jambo lingine.
Yes. Mm.
Hapana, kuna mengine si ya kuombea, mengine ni ya kubadilika, mengine ni ya kutembea kwa Roho.
Amen.
Sikia vile anasema katika Yohana 4. Yohana 4:23. Yohana 4:23. Sikia vile anavyosema. Mwenye Bible asungua haraka. Yohana 4:23.
Yohana 4 mstari wake wa 23 inasema, lakini saa yaja tena ipo ambapo wale waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Yes.
Watu wanaoabudu namna hii ndiyo Baba anaowatafuta.
Unasikia? Unasikia? Saa yaja na saa ndiyo sasa. Saa yaja. Soma hapo. Lakini sasa inakuja, sasa ipo. Yaani ni sasa yaja, lakini ipo ni sasa. Ambayo waabuduo halisi watamwabudu Bwana katika roho. Let us worship God in the spirit Body. Tukiabudu Bwana without his presence available to us, tutakuwa tumeleta entertainment ya bar kwa nyumba ya Mungu.
Amen.
Hata neno badala iwe message ya transformation inakuwa message ya entertainment. Maandiko yanasema siku ya mwisho watu watageuka na watataka mafundisho yanayotaka kutekerenya. Timotheo wa pili. Timotheo wa pili 4. 4 ngapi? 4:2, eh? 4:2. 4:2. 4:2. Aha. Twende tatu, twende tatu, peleka tatu. Inasema maana utakuja wakati, Dickson wasaidie kusoma. Maana itakuja wakati.
Maana itakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti.
Aha. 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 Umesikia? Saa yaja na sasa. Hey. Watafika wakati watu watakataa mafundisho ya kweli. Hatutaki mafundisho sasa ya kweli. Tunataka kusikia nunua gari, jenga nyumba, nenda ng'ambo.
Yes.
Oh my God. Hesabu madola. Lakini sasa utahesabuje dola wakati wewe ni mchafu? Ukipata hizo dola na wewe ni mchafu, bado sitapotea kwa asherati, bado sitaenda kwa waganga, maana ulikuwa hujasimama. Ngojea nikupatie msingi. Hizo dola zikija, hiyo ghorofa ikija, itakuwa ni ghorofa ya utukufu. Watu watasema hakuna mtu mwokovu mji huu kama mwenye ghorofa hii.
Yes. Amen.
Hakuna mtu mwokovu mtu area hii kama mwenye gari hilo.
Yes. Yes.
Sikija sikupate umetengeseka, sikija sikupate umenyoroka.
Yes. Yes. Amen.
Haleluya!
Amen.
Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. 4.
Mstari wa 4 maandiko yanasema hivi, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeuka hadithi za uongo.
Aha. Umesikia? Siku hizi hata ukienda makanisa mengine unasikia unapewa hadithi ya watu waliofaulu katika kibiashara. Sasa tumesahau the content ya utakatifu. Why are we coming to church? We are coming to church because tunataka kutafuta utakatifu. Tunataka kutafuta utakatifu. Tunataka utakatifu. Katika John amesema saa yaja na saa ipo sasa, ambayo Baba anatafuta waabuduo halisi. Tukisema waabuduo, we are not talking about waongozaji wa ibada, waongozaji wa nyimbo peke yao, waongozaji wa vikundi. Tunaongea about everybody. Ibada inafanyika na sote. Kiongozi wa ibada amesema ati inatakana ufanye nini ibada?
Hapa tufanye ibada,
Amesema nini?
tufanye ibada, tusihudhurie ibada.
Sasa muulize jirani, umehudhuria ibada au unafanya ibada? Anasemaje? Anasemaje? Na Paulo akasema, na mtu aliyedhania amesimama ajikase sana kwa maana asije akaanguka. Ukijidhania umefanya nini? Hata mimi ninayesema nina mapungufu yangu. Huenda ukawa Mungu amenisaidia rehema na neema, usiyaone, usiyajue, lakini natamani, natafuta sana niwe mtakatifu ambaye anayetaka.
Yes.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen. Amen.
Turudi hiyo John 4, John 4. Turudi hiyo John 4, kuna something hapo. John 4, Yohana 4:23. Saa yaja na saa ipo na ni sasa, ambayo Baba anatafuta waabudio halisi.
Amen.
Ehe.
Yohana 4 mstari wa 23 tasoma. Lakini saa yaja tena ipo ambapo wale waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Ehe. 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 Ehe.
Watu wanaoabudu namna hii ndio Baba awatafutao.
Ehe. Ndio Baba Ndiyo Baba watafutao kwa namna. Alafu huko juu Wagalatia amesema nendeni katika roho wala hamtazitimiza kamwe mwili. Wakati mwingine unasikia unatamani, unasikia unatamani Tusker, unatamani Pilsner, lakini unajiuliza na roho anasemaje? Roho anasema ule usichazwe na mvinyo, lakini chazwa na Roho Mtakatifu. Unaachana na mvinyo, unaanza ya karabo zakayanda ramasika yantarika ya mamaseke. Sijui kama kuna mtu ana communicate na roho yake. Sitaki ni communicate na masikio ya mtu, nataka ni communicate na roho ya mtu. Bwana asifiwe sana. Because unasikia kuna kitu unasikia kinakuingia, because the body ndiye imebeba hiyo container ya roho. Body ndiye imebeba container ya roho. Lakini sasa tusiachilie hiyo body ambayo imebeba container ya roho ikatawale mwili. Wakati mwingine watu husema ukiwa na pesa usiruhusu pesa zikurule, lakini wewe ufanye nini? Wewe urulu pesa. Lakini mara nyingi unakutanga pesa zinarulu watu. Na pesa zikianza kurulu mtu, number 1, unakuta anaanza kiburi, anaanza majivuno, anaanza kujiisolate kwa vikundi. Sema kwa hiki kikundi I'm not there. Nini inafanyika? Pesa imefanya nini? Ina rule. Lakini kama pesa unairule, unasikianga kunyenyekea. Hata kwa kikundi cha 100 100 uondoke. Kwa kikundi cha 50-50 uondokangi. Maana umefanya nini? Umenyenyekea. Si pesa inakurule, lakini wewe ndio unarule pesa. Aliyejua kanuni ya pesa hata kwa kikundi cha shilingi 5 5 anaweza ingia, because amejua ni nini anaekeza. Lakini asiyejua kanuni ya pesa atafikiria akiwekeza nyingi ndiye atafika mbali. Na ndio that's why tunatafuta nyingi tuwekeze na hatupati. Lakini tungeanza na kidogo, hata 50 50 5 5, mwaka ungemalizika hakuna mtu angekosa 50,000 kwa mfuko wake. Halo. Halo. Mwambie mwenzako enendeni katika roho, wala hutatimiza kamwe tamaa za kimwili. 24 24.
Mstari wa 24 inasema Mungu ni roho, na wote wamwabuduo inawapasa wamwabudu katika roho na kweli.
Yes. Sasa geukia mwenzako muulize, kuna siku umewahi abudu katika roho? Anasemaje? Nikimaliza hii mahubiri tunataka tuingie kiroho sasa. Nataka tuombe kiroho. Wewe ukisikia unataka kuomba na ndimi, omba. Hata kama hujui, wewe omba tu. Wewe usitake kujua, wewe omba tu. Bwana asifiwe sana. Unajua, ngoja nikwambie mwanangu, kumaliza dhambi siku, wakati mwingine hata Mungu akasema, wakati mwingine hata anasema sitorokeni, sikimbieni tamaa. Wakati mwingine inabidi hata utoroke. Kama unakuta uko Falcon na zinakulemea, basi hamia Yerusalemu huku huku. Ukiona kama huku zimekuzidi, kimbia, kimbilia hata Falcon. Mwambie nitafutie karumu moja huko. Virumu moja bado viko huko, nitafutie kabeti sita. Hama, kimbia. Hata Josefa alikimbia mke wa Potifa. Kama angekimbia angefanya. Sasa nikuulize swali. Josefu angefanya angekuwa prime minister? Muulize mwenzako, Josefu angefanya angekuwa prime minister? Alafu muulize na kwa nini wewe unafanya? Hallelujah. Vitu vingine ngoja niwaambie wanangu, it's just a waste of time. Kuna vitu vinaweza kusumbua akili, lakini hivyo vitu ni vya dakika 5, dakika 10, dakika 20, havipiti nusu saa. Hakuna kitu unafungiwa kwa karatasi uende nacho nyumbani, hakuna. Faida ni kitu ufungiwe.
Patiwa mahindi, peleka nyumbani. Peleka nguo, peleka nyumbani. Yaani shetani ni mjanja kweli.
Yes.
Lakini leo hatapata nafasi.
Amen.
Kwa watoto wangu hatapata nafasi.
Amen.
Kwa wazee wangu hatapata nafasi. Kwa vijana wangu hatapata nafasi. Kwa wamama wangu hatapata nafasi. Maana leo Roho anawaongoza.
Yes.
Haleluya. Haleluya. Saa zingine simama ujimung'ute. Yani mwaka ukianza, ukiisha, unaanza. Mwaka ukianza mtu anakuanga na vision kweli. Saa hizi kuna watu wako na vision, wanasema this year is my year, my year of blessing, my year of change, my year of what, my year of transformation, my year.
Yes. Yes.
Lakini ikifika mwezi wa 3, wa 4, wa 5, transformation is over. Hello. Hello. Let me tell you watoto wangu, vitu vyote unavyoviona duniani vimekuja ili vikuteke akili, vikutoe kwa mawazo ya Mungu, vikuweke katika mambo ya duniani. Maandiko yakasema apendaye ulimwengu huyo si wa Mungu. Apendaye ulimwengu.
Yes. Yes.
That's why mwingine akaimba akasema, duniani twapita, wenyeji wetu mbinguni, safari yetu.
Aliyeianzisha ni Mungu.
Nataka tuende kitabu cha John 15. Kitu kitakachokusaidia ukae ndani ya Roho, kitu kitakachokusaidia ukae ndani ya Roho. John 15:4. John 15:4.
Yohana 14 mstari wa 4.
15, 15 mstari wa 4.
Yohana 15 mstari wa 14.
Wa 4.
Mstari wa 4.
Yes.
Kaeni ndani yangu, nami nikae ndani yenu. Kama vile tawi lisiloweza kuzaa matunda lisipokaa ndani yangu. Sorry, nitarejelea. Kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu. Kama vile tawi lisiloweza kuzaa matunda lisipokaa ndani yangu. Mzabibu vivyo hivyo ninyi msipokaa ndani yangu hamuwezi kuzaa matunda. Mstari wa 5. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu, nami ndani yake, huyo huzaa sana.
Huyo huzaa sana.
Maana pasipo mimi nyinyi hamwezi kufanya jambo lolote.
Umesikia? Umesikia? Without Roho Mtakatifu hatuwezi tukafanya. Sasa unamhitaji Roho ama muhitaji? Unamhitaji Roho ama muhitaji? Unamhitaji Roho ama muhitaji? 7 7.
Mstari wa 7. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu.
Sasa tulia hapo. Baadaye nitakwambia hayo maneno anayosema yakae ndani yako ni nini. Twende Yohana 1:1. Nyinyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu. Sikia sasa, yale maneno yakikaa ndani yako ni maneno yapi? John 1:1.
Yohana 1:1 inasema, hapo mwanzo alikuwapo neno. Huyo neno alikuwa pamoja na Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Asante. Sasa anasema maneno yangu yakikaa ndani yangu. Hey! Hey! Sasa ombeni lile mtakalo nami nitawatendea. So anasema neno, hapo mwanzo kulikuweko na neno, neno lilikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa ndiye. So ukiweka neno ndani yako, nani ameingia ndani yako? Mungu akiingia, Roho Mtakatifu atakosa nafasi. Salimia mtu mwambie pokea Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Kufikia hapo unaona kwamba ukisoma neno likae kwa wingi ndani yako, Holy Spirit anapata msingi mzuri wa kukaa ndani yako. Wale wanaofundisha mahubiri ya uongo, ya kejeli, ya vitina, Na maana kwenye YouTube na kwenye TikTok hawatakutoa kanisani, hawatafanya ukose kutoa tithe. Ngoja nikwambie, injili ndiyo iendelee mbele, inahitaji sadaka. Injili ndiyo isonge mbali, kunahitaji fungu la kumi. Mimi siwezi kula nyasi na mawe alafu nije nikuhubirie hapa.
Yes.
Na siwezi vaa matambara nije nikuhubirie. Wewe utasikia vizuri? Na maandiko ikasema kila mtu atakula kwa jasho lake. Na tena ikasema afanyaye kwa tinga akule kwa tinga, afanyaye kwa shamba akule shambani. Sasa na maandiko ikasema ukule kwa jasho lako. Mimi sijasweat. Sijasweat. Hii si kazi. Kwani nikikula sijasweat, sijafanya kazi? Tena ni kazi kubwa, inakuhitaji utafute neno, uombe Roho akusaidie ingie kwa mioyo ya watu, ibadilishe watu.
Yes.
Baba wa mbinguni afurahi, ndiye akufanye wewe utoe, ndiye akufanye wewe utoe.
Amen. Yes.
Usifikirie kuna wengine wanatoa kwa maana wamependa, wanatoa kwa sababu Mungu amewasukuma watoe. Mwingine hata anatoka nyumbani hajapanga atatoa fungu la kumi, lakini alikuwa na pesa. Lakini akifika hapa anasikia Mungu ananena naye, anasema nipatieni baadhi ya fungu la kumi, anaweka ndani fungu la kumi. Nani amesema atoe? Lakini asipokuja anakaa na fungu la kumi yake. Bwana, wacha siasa, wacha na siasa ingine ikae. Yule anayekuambia hayo anahubiri kwa TikTok, yeye amevuka majini. So wachungaji zote tuvuke majini. Niwe ninawatoa mmoja mmoja, nikinunua V8 nawaambia msitoe sadaka, msitoe sadaka. Sitoi, msitoe sadaka kwa maana ninakula kondoo mmoja mmoja. Na tena nawaambia nitawapa unga, nitawafungulia makampuni. Unataka kuanza mradi wa nini? Mradi wa nini? Nikikupa 100,000 inatosha? Ah, pasta, 100,000 ni nzuri eh. Lakini tumekula mmoja wetu ambaye hiyo pesa inafanya nini? Hizo ndio makanisa mnataka. Sasa hao wamekuja wanapiga vita ili msikubali kuenda na injili ya kweli, muende kwa injili ya wale wanaokula watu kwa ajili ya devil worshiper. Mimi nikasikia mwingine anasema I'm preaching, sihitaji sadaka, sihitaji fungu la kumi, maana nauza magari. Alitoa wapi hizo pesa za kuuza magari? Hakuna mahali kwa Biblia inasema Mungu hutafuta matajiri wa kuwa wahubiri, anatafutanga hasela wenye hawana chochote, wana historia wakija kwa injili.
Yes.
Lakini wewe na mali yako umetokea wapi na mali yako?